Mimi nilipokea taarifa kwamba kuna hatari ya watu kukatana mapanga.
Baada ya kupokea taarifa ya uwepo hali ya hatari ambapo watu watano wanatishana kukatana mapanga, sababu ikiwa ni kugombea umiliki wa mashamba ambayo yapo kwenye vijiji viwili vya Luhimba na Mtyangimbole vilivyopo kata Mtyangimbole halmashauri ya Madaba, mashamba yenye ukubwa wa ekari 60. Mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amefika katika ofisi ya kijiji cha Luhimba na kukutana na uongozi wa kijiji hicho pamoja na wananchi wanaogombea mashamba hayo.
Sasa mimi mkuu wa wilaya nikisikia mtu anataka kukata mwenzake na panga, yaani hata kama nilikuwa nafanya kikao gani naahirisha, nakuja nafuatilia ni nani huyu ambaye anarahisisha sana maisha ya watu wengine, anadhani anaweza kukata. Lakini ni kukosa ustaarabu kama watu mnaweza mkafikia mahali mnatishiana kukatana mapanga kwenye ardhi. Ardhi yenyewe sio yenu, kwa sababu mmepewa tu, mmegawiwa, mmeazimwa, na wote mtakufa, mtaiacha. Wote tutakufa, ardhi tutaiacha. Sasa kwa nini tuanze kutaka kutangulizana mapema, kuuana mapema? Imenisikitisha sana.
Baada ya kusikiliza maelezo na kuangalia vielezo vya umiliki wa ardhi, mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amepiga marufuku watu wote wanaogombea maeneo hayo kufika katika mashamba hayo mpaka mgogoro huo utakapomalizika.
Inavyoonekana, zoezi la ugawaji wa ardhi kati ya kijiji cha Mtyangimbole na kijiji cha Luhimba halijafuata sheria, ndio maana kuna migogoro. Sasa nataka nitoe maelekezo hapa, nataka yafuatayo yafanyike. Kwanza nilisema hivi, asiende mtu kulima kule. Hiyo ndiyo gharama. Gharama ya migogoro ndio hiyo. Huwezi kuwa unasababisha mgogoro halafu mmoja ndo anaendelea kuzalisha, mwingine hapana. Hasara ya migogoro ni hiyo. Kama umepanda mahindi itabidi sasa yaharibike. Kama haujaweka mbolea itabidi sasa hata hiyo mbolea usiweke mpaka tumalize huu mgogoro. Kwa kule shambani asikanyage mtu kwenye hiyo shamba. Mkuu wa polisi yuko hapa, serikali ya vijiji mko hapa, mgambo mpo hapa. Fanyeni, wekeni wapelelezi kule, ni nani yupo kule. Yeyote atakayeonekana kuingia kwenye hilo shamba tunamhesabu kwamba huyu ana intention ya kuvunja amani, ndio huyu anayetishia kukata watu mapanga.
Na hawa hapa ni baadhi ya wananchi ambao wanagombea maeneo wanaeleza namna walivyopokea maagizo ya mkuu wa wilaya Songea ya kutokanyaga katika mashamba hayo.
Mimi kule nimewekeza, kuna mbegu kule, kuna mahindi yamepandwa. Hivi sasa hivi inabidi kuweka mbolea, mengine kupalilia. Siku 14 kwa kilimo cha mahindi umeshanitia hasara kabisa. Nina mkopo benki, nina kampuni ambayo nimeingia nayo mkataba kuzalisha mbegu. Inahitaji mbegu nizalishe niziuze. Unaponifungia hivi, ujue kwamba mbele nimeitia hasara kiasi gani.
Hakika mimi nimeridhika kabisa. Ni kitu ambacho kimetusumbua kwa muda mrefu, mwaka mmoja na nusu sasa, na hatupati mwafaka. Na hatupati mwafaka kwa sababu kwa kweli upande mwingine ulikuwa huonyeshi ushirikiano tangu mwanzo, hakuna kabisa. Lakini sasa hivi naona kabisa kwamba kuna mwanga tutapata. Nafikiri sasa hivi ni kufanyia kazi yale ambayo mkuu wa wilaya ameagiza ili swala lifike mwisho sasa.
Kutoka Madaba mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.